Ni sehemu yetu ya nne ya hadithi yetu Doa la Familia. Kutupa zawadi, basi tusaidie kusubscribe. Tuendelee na sehemu ya nne. Siku nyingi zikapita, watoto wakawa wapweke sana. Rafiki yao ni TV na hakuna mtu ambaye wanaweza kumweleza shida zao wala furaha zao. Wapo wenyewe. Mama yao yupo bize na biashara zake na baba yao Ivan ndiyo kwanza anashinda kazini na kwa Edina muda wake wa mapumziko. Kipindi hiki kilikuwa kigumu sana kwa Irene, kwani ndiye alikuwa anafanya kazi zote za nyumbani, kuandaa watoto na kuwapikia chakula. Hivyo alikuwa anakwenda kazini kwa kuchelewa sana. Mshirika wake mmoja wa kibiashara akamuuliza, nini tatizo Irene? Mbona siku hizi unachelewa sana kazini? Unachelewa kufungua duka, unachelewa kuhudumia wateja wako. Nini shida siku hizi Irene? Ndipo Irene akamweleza changamoto zote anazopitia kwenye familia yake. Akasema kwamba yeye ndo usigeli siku hizi kuandaa watoto na kuwapeleka mpaka shuleni ndipo aje kazini. Rafiki yake akamwambia, Irene zinduka. Siku hizi sio kama siku za zamani kwamba we mwanamke ndo unafanya kazi zote za nyumbani. Irene akamwambia, sasa shida ni kwamba mume wangu anielewi na wala anisikilizi, yuko busy naye na mambo yake. Ile rafiki yake akamwambia, unatakiwa kufanya kitu, la sivyo biashara zako zitakufa usipokuwa makini. Irene akamwambia, sasa nitafanyaje? Ule rafiki yake akamshauri na kumwambia, unabidi uwapeleke watoto wako boarding ili kusudi uwe huru kufanya mambo yako na biashara zako ziende sawa sawa. Irene aliposikia hivyo akafurahi, akamwambia asante sana rafiki yangu, na hapo natumaini biashara yangu itaanza kwenda vizuri sasa nikiwapeleka watoto wangu boarding. Ndipo Irene jioni akamshirikisha mume wake kwamba wawapeleke watoto wao boarding. Basi Ivan aliposikia hiyo idea akaona ni nzuri kwa usalama wa watoto wake, kumbe ndo anasuka bomu ambalo litakuja kuwalipukia siku moja. Irene akatafuta shule moja nzuri ya boarding na watoto wao wakahamia boarding. Kule shuleni Irene na Ivan walipewa masharti ya kuwatembelea watoto wao kila baada ya mwezi mmoja. Ikawa ni Jumamosi asubuhi ambapo ilikuwa ni siku ya kuwatembelea watoto shuleni. Ivan na Irene wakaamka na kujiandaa, maana walikuwa wameshaongea hilo usiku. Basi wakafunga safari na kwenda mpaka shuleni kwa watoto wao. Walipofika wakaripoti. Ibra na Isma wakawa wameitwa, wakaja wakawasalimia wazazi wao pale, waliwaletea zawadi, wakawakabidhi pale, wakazichukua wakapeleka vyumbani mwao. Wakarudi basi wakapiga stori mbalimbali pale kuhusu maisha ya shule na mambo mengine ya kimasomo. Mara ikasikika kengele ya kwenda uwanjani kucheza, maana ilikuwa ni Jumamosi. Ibra hata kumwaga mtu, akatoka mbio mpaka bwenini na kuvaa jezi yake pendwa kabisa na kwenda uwanjani. Isma naye alimwambia baba yake, nakuja mara moja baba, naomba unisubiri. Alipotoka tu akaenda bwenini na kuvaa jezi yake pia na kwenda uwanjani. Yaani michezo ilikuwa sio kitu cha kukosa kabisa. Ivan na Irene wakakaa nusu saa, hakuna aliyekuja. Nusu saa ya pili, hakuna aliyekuja. Wakabidi kumtafuta tena matroni wao awatafutie watoto hao. Akawakuta wanacheza huko, hata wakumbuki tena kama walikuwa wanapiga stori na wazazi wao, na wazazi wao wamekuja kuwaona. Matroni wao walikuwa ni mkali sana, lakini hata walikuwa wamuogope. Alipokuwa akiwaita wanajifanya kama wanakuja, alafu ghafla wanaendelea kucheza. Basi matroni wao walikuwa ni mkali, akawakamata akawachapa fimbo. Anawauliza, ni tabia gani mmekuja kuonesha huko? Ina maana wazazi wenu watatuonaje? Basi Ibra na Isma wakawa wanakuja huku wanalia, lakini wakiwa wanawaza, hii wazazi wamekuja shuleni kuleta shida tena huko, hata furaha zetu wamekuja kutuharibia. Basi wakarudi pale wamenuna kweli kweli. Baba yao akauliza, mbona hamkurudi? Wakamwambia tulienda uwanjani kucheza, kwani ni mida ya michezo huu. Basi wakawa wamekaa pale tu na baba yao na mama yao kwa sababu tu inawabidi, lakini walikuwa kimya, hawaongei kitu, mpaka ikabidi waanze kuwauliza maswali, na hapo wakawa wajibu. Wakamwita matroni wao na kumuuliza, vipi, mbona hawa hatujawazoea hivi? Matroni wao naye akajibu, sisi pia hatujawazoea hivi, hawa watoto ni wachangamfu sana. Baba yao akawaambia, wanangu, turudi na nyie nyumbani. Ah, Waliposikia kurudi nyumbani wakagoma. Hapo Irene alikuwa amekaa tu kimya, ni kama mtu aliyechanganyikiwa. Muda wa kuona watoto ukawa umekwisha. Sasa basi Irene na Ivan wakagana na watoto wao na kurudi nyumbani. Siku hiyo kwao ilikuwa ni ndefu sana. Hawakwenda tena shuleni kukaa muda mrefu, walienda tu na kuwaangalia watoto wao na kurudi nyumbani, maana sio kwa ile aibu ya siku ya kwanza walioipata. Siku nyingi zikapita, watoto wako shule. Ivan naye akaanza kutokurudi nyumbani, maana ile nyumba muda wote ilikuwa imekaa kishari kishari, hakuna maisha wala. Ndio Ivan akakumbuka msemo unaosema unaweza kujenga nyumba lakini usiwe na nyumbani, kwa sababu ya kukosekana kwa upendo na amani. Hapa ndio kabisa anaweza akarudi nyumbani akaoga na kuondoka asirudi tena. Hii ilitokea siku moja mke wake Irene alipomwambia, unadai chakula hapa, kwani kuna mfanyakazi wako humu ndani wala dobi wako? Unaweza enda huko kwa wanawake zako, unaweza kupata chochote unachokitaka. Mimi sio mshamba kiasi hicho, napenda kuishi maisha ya kizungu. Mimi ni mzungu bwana. Ndiyo maana Ivan akawa mkimbizi nyumbani kwake mwenyewe na kuamua kushinda kazini na kulala kwa Edina sometimes, maana kulikuwa na amani na upendo wa kutosha. Siku moja Irene alirudi nyumbani, akawa ameenda chumbani kwake akaoga na kisha akarudi sebleni. Akawasha TV, akakuta kuna program kwenye channel moja kuhusu maisha ya jamii na familia. Na hapo alikuwa wanajadili kwa nini watoto unakuta hawajali wazazi wao, hasa kipindi ambapo wanakuwa wameshakuwa watu wazima na kuanza kujitegemea. Na hapo walikuwa wanafundisha kuhusu makovu ambayo huwa yanabaki kutokana na matendo ambayo watoto walitendewa walipokuwa wadogo, ndiyo ambayo husababisha kuwepo kwa muunganiko au pia kuwepo kwa mpasuko wa kifamilia wakati watoto hao wanapokuwa watu wazima. Yaani ilipofika hapa, Irene akasikia kitu kinapanda tumboni kama uchungu wa kujifungua au kama kitu kinakata, na hapo hapo akaanza kuwaza kuhusu watoto wake, jinsi walivyomkataa kule shuleni. Kuanzia siku hiyo ikawa ni maumivu kwenye maisha yote ya Irene. Irene akaanza kuwaza juu ya mumewe ambaye ameondoka, ni siku ya tatu hajarudi nyumbani. Akaanza kuumia sana, akaenda kulala lakini usingizi hakupata. Asubuhi alienda mpaka kazini kwa mumewe, maana alijaribu kumpigia simu sana lakini hakufanikiwa. Pale kazini akaambiwa mbona ameshahama siku nyingi sana, ni wiki nzima sasa. Akawauliza kahamia wapi kwani? Kaambia yupo kwenye ofisi zetu za Kinondoni. Irene akaenda mpaka huko akamkuta pale, wakaongea mambo mengi sana, lakini Ivan hakumuelewa mke wake kabisa kwenye jambo la kurudi nyumbani, japo mumewe alionyesha bado anampenda sana, lakini hakurudi nyumbani. Alichofanya kikubwa akamwambia tutaongea baadaye, ngoja nifanye kwanza kazi, ila mke wangu jua kwamba nakupenda sana. Irene akaanza kuiona ile nyumba kama jehanamu. Baada ya Irene kukaa na kufikiria muda mrefu, akaenda kutafuta msaada kwa rafiki yake mmoja, akamweleza changamoto zote anazopitia kipindi hiki. Huyo rafiki yake akamwambia, huenda rafiki yangu utakuwa umelogwa, kwa sababu watu wana wivu sana. Unajua watu hawapendi maendeleo ya watu. Na vile mlivyokuwa mnapendana na mna familia nzuri yenye furaha, lazima utakuwa umelogwa rafiki yangu. Irene akamwambia rafiki yake, hapa nilipo nimeshachanganyikiwa, sijui nifanye nini, hebu nieleze kitu cha kufanya, maana hata sijielewi sasa hivi, najihisi ni mpweke sana na mpaka sasa naogopa mno, yaani sijui hata kule nyumbani ninaenda kukaaje. Rafiki yake alichomshauri ni kwamba wafanye novena ya siku 90 kwa ajili ya kuvunja hizo nguvu za kichawi. Basi wakafanya novena siku 90, yaani miezi mitatu, lakini hakuna chochote kilichobadilika. Mumewe hakurudi nyumbani wala akienda shuleni watoto wake hawamchangamkii. Akaanza kwenda makanisa mbalimbali kwa ajili ya maombi. Akaanza kusikiliza redio mbalimbali ili kupata maombi kutoka kwa wachungaji wa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Akawa mtu wa kuhangaika sana kwenye sala. Akawa ameshasahau hata mambo ya biashara zake, zikaanza kuyumba, haziendi tena vizuri. Akawa ni mtu wa makanisani, mtu wa kuomba, mtu wa kufunga. Kazini akawa amesahau kabisa na wala nyumbani kwake haendi. Yaani akawa kama mgeni nyumbani kwake vile.
Ndugu zangu, ni mwisho wa sehemu yetu ya nne. Kwa mwendelezo, subscribe, comment na share ili upate kujulishwa pale ambapo sehemu yetu ya tano itakuwa imetoka. Asante na karibu tena.